Kuna watu wanatuchezea akili na sisi tunakubali hii lugha. Mashehe wanapeleka siasa misikitini, lugha ya kishamba ni lugha ya kishamba. Siasa na dini, vitu hivi haviachani. Tatizo siasa gani? Hilo sasa jambo lingine. Niliwaambia licha ya mifumo ya utawala wa siasa aliyoanzisha Mtume Madina, rudi sogea mbele kidogo, alipokufa Mtume utawala alipewa nani? Abubakar Siddiq. Baada ya hayo, kitu cha kwanza aliendeleza kwenye utawala, lakini kitu cha kwanza kilikuwa nini? Alitengeneza michoro ya, soma katika taarikhi, alitengeneza michoro ya siasa. Abubakar Siddiq katika hutuba yake baada ya kupewa uongozi alielezea mpaka katika masala ya kutunza mazingira. Katika hutuba yake aliwaambia, wa innakum latasuluna la wa innakum lamasuluna hatta anil biqa'i wal bahaim. Eti leo wanatoka watu huko wanakuja kutufundisha sisi kutunza mazingira Waislamu. Hutuba ya Abubakari anawaambia, hakika ninyi mtaja kuhojiwa siku ya Kiyama mpaka utunzaji wa mazingira na mifugo. Ona, na dini msichanganye na siasa. Mifugo dini. Dini hakuna mahala imebakisha. Sayyidina Abubakari alitengeneza mifumo ya siasa na Yathriba. Niliwaambia wale, idha lam yaf'alil arifuna yaf'alil jahiluna, watambuzi na wenye akili timamu wasipofanya majambo wao watafanya mazezeta. Na ndio maana sisi unaona tumekuwa nyuma nyuma. Mtu kasoma anaambiwa ingia kwenye mwenyekiti wa serikali, sio mambo yetu, sio kuswali tu, subhanallah. Acha ujinga wewe. Tunatakiwa tuingie katika serikali za mitaa, kwenye udiwani. Kama ndugu yangu Ayo anataka udiwani, Mungu amjalie ampe na wengine. Mtume alitengeneza mifumo alipofika Yathriba, ilinoga Madina, magomvi yalikwisha, amani ilipatikana, mifugo ilizidi mpaka ilifika wakati watu wanahama mjini. Wakati ndio ulikuwa utajiri wa asili. Nashangaa hapa mwanangu Ustadhi Kimwaga anatangaza ukuta wa makaburi milioni 5, na unataka msaada milioni 5. Tafsiri yake kuna shida keko. Kuna maneno ya kuongea uani hapa hapa kweupe. Cha ng'ombe ye? Ndio hiyo hiyo cha ng'ombe. Simwambie mtu. Kuna shida. Kuna wafanyabiashara wangapi? Tukiangalia katika daraja za kipato tufanye, kuna daraja 4. Hatuna wafanyabiashara cha ng'ombe. Tufanye tupate 6 tu, kila mmoja atoe 500,000. Vinginevyo jipangeni upya, itakuwa uongozi hawana miamala mizuri na wafanyabiashara. Samahani, nilisema siku moja, samahani. Kama utakuwa shehe huna uwezo wa kumwambia mtu lete milioni kwa ajili ya dini akatoa, acha ushehe kasukume buta. Shehe huna uwezo wa kumwambia mtu lete milioni kwa ajili ya dini, huna uwezo huo, acha ushehe kasukume buta. Vinginevyo ulikuwa nao umewapoteza, umetumia vibaya, umewaongopea dini, umekula. Sasa watu hawataki kutoa. Hapa napo tunaumia. Watu wanatoa vya kwao, alafu wewe unakwenda kutengeneza nyumba ya kulala, alafu unazaa watoto unasema najenga nyumba, kumbe unazalia msikitini, sababu mchango ulikuwa wa msikiti.
Sallallahu ala Muhammad.
Tujijengee uaminifu katika jamii. Watu wanapokupa pesa, fanya jambo fulani, fanyia lile jambo upate uaminifu. Unaanza kukata, umepata milioni 20, unaanza kukata 15 kwanza unaweka nyumbani, 5 ya shughuli.
Wallahi hatuwezi kubarikiwa. Mtume Muhammad, ukisoma katika historia alivyoijenga mpaka amani ikapatikana, kitu cha kwanza alijitengenezea uaminifu, na watu walitoa vyao. Hapa pagumu kupasema, lakini lazima tuseme. Kitu cha kwanza alijitengenezea uaminifu, na watu wa siku hizi hao wenye senti senti ya kina Ayua wakitoa hela zao, wallahi hawakuachi, wanafuatilia. Kama hayupo atatuma hata watu sita, weka kule tuone wanafanyaje. Wewe umemongonyolea. Kwa hiyo nisiwachoshe, hijra na amani, kuama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na amani. Msingi wa kwanza wa amani, ukweli na uaminifu. Ukikosekana ukweli na uaminifu, amani itakuwa shida. Wakati mwingine kuna mahala kuna woga, watu wanadhani ni amani. Msichanganye kati ya woga na amani. Wakati mwingine watu wanaogopa tu, lakini washachoka. Sawa sawa na imani na hasira. Yaani wewe umesimama msikitini saa hizi, umewapa watu mawaidha dakika 20, watu wamekasika takbiri tutoke, unasema washaja imani. Ile sio imani, wale wana uchungu. Imani shekhe haiwezi ikajaa kwa dakika 20, mawaidha dakika 20. Imani ishakubali. Mnawapa majina, nyinyi kwa Abubakari, nyinyi hapa Asmani, huku Umari, ashe imani hiyo hamna. Au amepanda mzuka. Na ukitaka kuthibitisha wana imani, watoke nje, askari wapige mabomu ya machozi. Wote wanakimbilia msikitini, takbiri, wanaenda kunawa. Sasa mwenye imani anakimbia? Mwenye imani akimbii, mabomu yanatoka na kwenda huko huko. Shamul aranina abtalu labusuhum min nasji Dauda sarabilu. Wale Waarabu waliokuwa na imani, unaambiwa mtu bomu linakuja naye anakwenda huko huko, mshale unamchoma papo, anachomoa anakwenda tenda kufa huko huko. Mwaka mmoja pale msikitini kwangu pale Sheikh Mamba, umeme ulizimika, watu wanaswali, unawaka umeme, nyaya huko nje zikagusana, walikimbia wote, kabaki imamu peke yake, na imamu aliyobaki kwa sababu alikuwa na matatizo ya kusikia. Wallahi pale kwetu nyaya tu wote walikimbia, kabaki imamu kwa sababu ana matatizo ya kusikia. Naamini na yeye angekuwa anasikia, si kama angeba.
صلوا على النبي.
Madina ilinawirika, utulivu ulipatikana, ukweli na uaminifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupanga safu za kila idara, huyu nani, huyu anakaa kwenye fedha, huyu anakaa pale, huyu anakaa pale. Mambo yalifanikiwa.